Serikali imesema haitoshi kuyachukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja kuyafungia makampuni yatakayosambaza mbegu za pamba zisizoota pamoja na viuatilifu ambavyo havitaua wadudu waharibifu wa zao la pamba. Mwanahabari wetu Pendo Salu yeye anaripoti kutoka huko Tabora.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameyasema hayo wakati akizungumza na wakulima wa pamba kwa nyakati tofauti katika wilaya za Nzega na Kaliua kwamba mkoa wa Tabora umepewa jukumu la kuzalisha mbegu bora ya pamba, hivyo serikali itahakikisha inasimamia zoezi hilo.
Atakayeleta mbegu feki hapa, mtafunga kampuni, mtafunga kila kitu na mtamsukuma ndani. Mbegu feki haitauzwa Tabora. Mbegu feki nitawakamata wote, nitawakamata wote. Kama tumekubaliana kwamba Tabora ndio itakayozalisha pamba, nataka niwe na hakika kwamba pamba itakayozalishwa pale Tabora itakuwa ni safi first class. Maana yake lazima niwe na control, lazima nisimamie nihakikishe kwamba mbegu yote inaingia katika mkoa wangu wa Tabora haina figisu figisu.
Jonas Bwahama ambaye ni meneja wa pamba kanda ya Magharibi anawashauri wakulima kuzingatia kanuni bora za kilimo cha pamba ikiwa ni pamoja na kuacha tabia ya kuchanganya mazao.
Lakini unapochanganya faida yake ni hakuna tu, utafiti umeshafanyika. Kuchanganya pamba na zao lingine unashusha uzalishaji wako kwa 50%.
Ninakuhakikishia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakulima wa pamba watazalisha pamba kwa wingi.
Kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.